Kama ilivyo ada bwana, nimekutana pia na warembo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Jackie. Jackie, unasoma mwaka wangapi?
Mwaka wa pili.
Ah, wewe kichuo chuo ni watu fulani hivi mido hapa katikati. Kama wana akili sana, kama hawana kidogo.
Kawaida.
Watu wameanza kujitegemea kwanza.
Kawaida tu.
Bwana Jackie, mimi najua kuna vitu vingi sana ambavyo umevipanga mwaka huu. Ulikuwa umevipanga kwamba vitatimia lakini havijatimia, na kuna vitu ambavyo ulikuwa hujapanga lakini vimetimia tu automatically. Swali langu ni kwamba ni vipi hivyo vitu, na kuelekea mwaka 2025 tunajipanga na vitu gani vingine? Vile vile narudi kwako. Kabla Jackie atakuja kujibu mtazamaji, lakini narudi madam, unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Wakina Glory wanakuwaga na bahati hao.
Kawaida.
Kwanza Glory hawezi kupata mchumba ambaye hana hela. Au umeyakanyaga?
Hapana. Hapana, kawaida.
Kawaida. 300,000, 400,000.
Kawaida.
Ah, 300,000, 400,000 ni kawaida. Umesikia swali nadhani kwamba ni vitu gani ambavyo ulipanga vitimie mwaka huu havijatimia, na vipi ambavyo haukupanga lakini vimetimia, na tunajipanga vipi kuelekea mwaka 2025 kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai. Naanza na wewe.
Almost kwa mwaka huu my targets zote ambazo nilikuwa nimezipanga kwa mwaka wangu 2024 zimetimia.
Your targets ni what? Chambua. Ya kwanza.
My targets kwanza ilikuwa ni for my final examination ya form 6 na namshukuru Mungu. Target ya pili ilikuwa ni kupata chuo kizuri. For that pia namshukuru Mungu. Na target nyingine ni kwamba ilikuwa nifike mimi na familia yangu tufike mwaka huu na tuingie mwakani, and almost here we are ending the year with my family. Yeah.
Kwa unavyokuwa nasema kina Glory wana bahati, sibahatishi. Ni kweli wana bahati. Kitu kipi ambacho kimefeli?
Kwa upande mmoja au mwingine vilivyofeli sio vingi.
Cha kwanza
kama kimoja labda ni kwenye kozi nilikuwa naitaka, hapo ndo imefeli kidogo, but sasa kwa kozi ambayo ninayo it's great.
Tunakuja kwa Jackie. Is Jackie? Nimekalili. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Jackie, kwa mtukutu sana, kwa hiyo siwezi kusahau. Jackie, nilikuuliza pale before. Tuambie ni vitu gani ambavyo ulikuwa umepanga na sasa unaona kabisa vinatimia au vitatimia, na mwakani tunakujaje?
Kwa upande wangu kwa mwaka huu vitu ambavyo nilikuwa nimevipanga naweza kusema vingi havijatimia.
Havijatimia. Pole Jackie.
Asante.
Pole sana.
Ila naamini mwakani Mungu akitujalia uzima, uhai na afya vitatimia kwa baraka zake.
Cha kwanza ambacho hakijatimia
ni vitu yaani sema ni vitu private.
Ndoa. Jackie, ndoa mwaka wa pili. Mimi mwenyewe Mungu nisingekutimizia.
Amna, sijapanga, yani sijapanga kuwa na familia kwa katika kipindi hiki ambacho ninasoma. Yani hayo masuala ya ndoa yapo, hamna mtu ambaye atamani, ila sio kwa sasa hivi. Sasa hivi kwanza sitoweza.
Kubalance. Wengine wanaweza.
Wanaweza labda kwa sababu ya umri waliokuwa nao. Unakuta mtu mwingine alikuwa ashaolewa afu ndo anaona arudi kusoma. Ila mimi yani kwa upande wangu naona kila kitu kinahitaji nafasi yake kubwa, kwa sababu ukiwa unajigawa, familia inakuhitaji, shule inakuhitaji. Wewe mwenyewe unajua muda mwingine mtu unajikuta una kipindi mpaka usiku unafikiria nikampikie mume.
Oh my God.
Kwa hiyo bado.
Kwa hiyo umesema swala, kwa hiyo Jackie una miaka 10 na ngapi?
Nina miaka 21.
Una miaka 21. Mdogo sana.
Bado mdogo.
Huwezi kulea ndoa. Miaka 21 ule ndoa.
Siwezi kabisa.
Kingine ambacho tayari cha ndoa ulikuwa umepanga kijatimia au nimekosa?
Kupanga ndoa. Yaani ni vitu vyangu vinanihusu mimi. Kwa mfano, nilikuwa natamani mwaka huu niwe na biashara yangu binafsi.
Okay.
Yaani nilikuwa natamani hata kama isipokuwa kubwa, yani hata niwe na biashara ndogo, lakini bado haijatimia.
Brand ile.
Sio brandi, labda
Kuna kabandi fulani kadogo tu ka biashara.
yani kitu ambacho nilikuwa nataka kukianza bado. Kwa hiyo naamini mwakani Mungu akinisaidia nitaweza hata kupiga hata hatua 3 katika hatua 10.
Kitu ambacho kilifanikiwa?
Kwa mwaka huu vitu vingi nimefanikiwa pia. Kuhusu nilikuwa natamani kuanza kujitegemea. Nashukuru Mungu amenisaidia naweza kujitegemea.
Hongera Jackie.
Asante sana.
Hongera. Wewe mtoto wa kike kujitegemea bwana wewe. Halo.
Asante sana.
Ehe, kingine?
Kingine ambacho kimetimia ni kuwa na furaha na amani, kwa sababu kitu ambacho najua mwaka huu niliuanza kwa ugumu mno katika sehemu fulani ya maisha yangu ambayo ni muhimu. Lakini kwa sababu mpaka sasa hivi hiyo sehemu ya maisha yangu bado ipo na bado nina furaha nayo, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nimefanikiwa.
Mwenyezi Mungu akitupa nguvu ya kutufikisha mwaka 2025, unatamani kipi ambacho aanze nacho kwako?
Kwanza natamani kwanza aanze anibariki afya mimi na familia yangu na watu wote ninaowapenda. Hiko ndio cha muhimu sana, uzima. Cha pili ambacho nilikuwa nakitamani, angenibariki mafanikio.
Mwakani ndo unamaliza chuo?
Hapana, namaliza 2026.
2026.
Eh.
Utakuwa na watoto sijui 6. Basi kama mlivyomsikia Jackie Glory, ulituambia mwakani unatamani kitu gani?
Kwa mwakani natamani afya njema, furaha na amani.
Kama Mwenyezi Mungu akitufikisha.
Yeah.
Insha Allah.
Inshallah.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Humtaki tena. Alikusababishia matatizo. Pole. Lakini ni wote, watu wote tunapitia. Ni kawaida.
Sio kawaida, tujapitia matatizo.
Basi mimi tulote bali mkute.